Ni Ijumaa nyingine hii hapa ya tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Kila tarehe 14 kila mwaka huwa ni siku ya upendanao, Valentine Day. Basi naamini kabisa upendo umetaradadi hapo ulipo, na kama upendo hamna basi hakikisha kwamba umempenda mwingine. Karibu katika taarifa yetu ya habari usiku huu wa leo. Miongoni mwa habari tulizonazo usiku huu ni pamoja na Morogoro kufanya utafiti kubaini mbinu wanazotumia wanawake waliofanikiwa kuongeza hamasa. Na kwa haya na mengine mengi, na kusiungane nami hadi tamati. Kwanza tupate muktasari wake.
Wataalamu wa ardhi mkoani Mwanza watakiwa kutafuta vyanzo vya fedha katika kutekeleza mpango wa serikali wa kupanga, kupima na kumiliki ardhi kisheria badala ya kutegemea serikali pekee. Magonjwa yasiyoambukiza bado ni changamoto barani Afrika. Kwa habari za biashara na uchumi, TRA mkoani Tanga watoa elimu kwa wafanyabiashara wilayani Mkinga juu ya ulipaji kodi bila shuruti. Na katika habari za michezo na burudani, makocha wa Pamba FC na Coastal Union watunishiana misuli kuelekea mchezo wao wa Jumapili hii. Na kocha Didier Deschamps asema Zinedine Zidane anafaa kuwa kocha wa Ufaransa.
Mtazamaji, unaweza kutufuatilia matangazo yetu moja kwa moja kwa kupakua app yetu kwenye Google Store na App Store kwa kuandika neno Star TV Tanzania, au fuatilia kwenye Facebook, YouTube kwa kuandika neno Habari Star TV. Atakayekuongozea usiku huu wa leo naitwa Frankie Tawa. Karibu tuwe sote. Moja kwa moja tuanze na habari za kitaifa na baadaye tutamaliza na habari zingine, lakini kwa sasa tuanzie hapa mkoani Mwanza. Wataalamu wa ardhi mkoani Mwanza wametakiwa kutafuta vyanzo vya fedha katika kutekeleza mpango wa serikali ya kupanga, kupimwa na kumiliki ardhi kisheria ili kuwezesha maeneo mengi ya miji kupangwa. Grace Mbise anatujuza zaidi.
Kikao cha wataalamu wa ardhi mkoa wa Mwanza kutathmini utekelezaji wa malengo ya mwaka wa fedha 2024/25. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda anaitaka idara hiyo kutekeleza mpango wa serikali wa upimaji, upangaji na umilikishaji ardhi kisheria kwa kutafuta wadau mbalimbali kusaidia utekelezaji bila kutegemea serikali.
Wako watu ambao wanajiongeza, wanatengeneza maandiko, wanatafuta wadau mbalimbali, halafu wanapanga na kupima ardhi na wananchi wanaweza kumilikishwa.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa anabainisha hali ya migogoro ya ardhi mkoani Mwanza katika mpango wake wa kusikiliza kero za wananchi kila wiki.
Kwa wale watu wa Nyamagana na Ilemela wanafahamu, wanakuja hapa kila Jumanne. 80% ya malalamiko ambayo ninayapokea ni yanayotokea kwenye sekta ya ardhi.
Kwa upande wake, kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Mwanza Happiness Mtutwa anabainisha mpango wa upimaji ardhi vijijini kwa kushirikisha wadau mbalimbali.
Wataalamu wenzetu wa kampuni binafsi, lakini wataalamu wetu walioko maofisini pia sasa hivi wanajiorganize na kwenda kule vijijini kuhakikisha maeneo yanapewa mipango, matumizi bora ya ardhi yanapimwa, lakini pia wanakuwa na nyaraka halali.
Baadhi ya wakuu wa idara ya ardhi katika halmashauri za mkoa wa Mwanza wanaeleza hatua walizofikia kuhakikisha migogoro ya ardhi inamalizika katika maeneo yao ikiwemo upimaji shirikishi.
Hii staili ambayo tumeamua kuichagua ya asilimia 30 kwa 70, tumeona ndio njia ambayo inaweza kutusaidia kuweza kupanga, kupima na kumilikisha, kwa sababu ukiangalia eneo kama la Magu ni eneo ambalo limekuwa holela na bado lina maeneo makubwa sana ambayo tunatakiwa tupime.
Utakuta wengine ni wanakuja tu ambao kimsingi sio msimamizi wa mirathi ya marehemu. Kwa sababu msimamizi wa mirathi ya marehemu ndio mwenye haki ya kusimamia mali zote za nini za marehemu.
Serikali kwa mwaka wa fedha 2022/23 iliipatia Wizara ya Ardhi kiasi cha shilingi bilioni 50 zilizotumika katika halmashauri 57, ambapo halmashauri ya wilaya Ilemela ilipatiwa kiasi cha shilingi bilioni 3.5, jiji la Mwanza shilingi milioni 800, Buchosa milioni 300 na Sengerema milioni 200 kutekeleza mradi wa kupanga, kupima na kumilikisha maeneo. Grace Mbise, Star TV, Mwanza.
Asante sana Grace Mbise kwa taarifa hiyo. Takwimu za mwaka 2019 zinaonyesha watu zaidi ya 100,000 wamefariki kutokana na magonjwa yasiyoambukiza nchini, ikiwa ni kiwango cha juu zaidi kutokea tangu mwaka 2012.
Magonjwa yasiyoambukiza yanayoongoza nchini Tanzania ni pamoja na magonjwa ya moyo, kansa, magonjwa ya mfumo wa upumuaji yakichangia zaidi ya 40% ya magonjwa nchini. Hayo yanajiri katika mkutano mkubwa wa 4 wa vyama vya magonjwa yasiyoambukiza duniani unafanyika Rwanda kwa siku tatu kuanzia Februari 13 hadi Februari 16, 2025, ukiwa unafanyika kwa mara ya kwanza barani Afrika, ukikusanya watu zaidi ya 700 kutoka kada mbalimbali za afya kutoka nchi 66 duniani kote.
Na mtindo bora wa maisha ni kuachana na kuvuta sigara, kuachana na vilevi vinavyo vya kuzidi, na kula vyakula ambavyo vinahitajika, kufanya mazoezi na kadhalika. Sasa mambo mengine ambayo mtu hawezi kufanya kwa urahisi yanahitaji sheria. Kwa mfano pombe. Umesikia ya kuwa huku ni Rwanda wameongeza bei za vinywaji, wameongeza bei za sigara ili watu waache kuvuta, kwa sababu ukimwambia tu acha kuvuta wakati mwingine inakuwa ni vigumu. Usinywe pombe inakuwa ni vigumu kwa sababu amezoea, lakini ukipandisha ile bei hana njia, atashindwa kuinunua.
Kati ya malengo ya mkutano huo kwa mwaka huu ni kuhakikisha kada mbalimbali zinafanya kazi pamoja katika kupambana na athari za magonjwa yasiyoambukiza na pia kuongeza uelewa juu ya magonjwa yasiyoambukiza pamoja na athari zake.
Utakuta nje ya gate, mlango wa shule, kunauzwa mapipi, masoda, nini na majuisi mengi yale. Wanaita sukari inayotumika ni sukari ya kiwandani. Kwa hiyo tunalea ugonjwa, au mzazi kila siku anatoa soda, mango, sijui kitu gani kumpa mtoto wake. Kwa kweli tunawapenda watoto, lakini tuangalie na huko mbeleni watakapokuja kuathirika.
You've got 1 billion people living with obesity, 1.3 billion people with hypertension, a billion people living with mental health disorders, and half a billion people living with diabetes and chronic respiratory disease.
Kupitia mkutano huo, jamii imetakiwa kujenga utamaduni wa kufanya mazoezi ili kuepuka kupata magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo saratani, kisukari na shinikizo la juu la damu, kwa kuwa magonjwa hayo yamekuwa yakiongezeka kila mwaka.
Shahidi namba 1 wa kesi ya kuingia kwa jinai inayowakabili wachimbaji wadogo watano wa dhahabu kutoka machimbo ya Kampilipili wilaya ya Songwe, Emmanuel Kasa amemaliza kutoa ushahidi wake baada ya kumuuliza maswali ya dodoso na jopo la mawakili wa upande wa utetezi. Taarifa zaidi na Laudens Mkonda.
Emmanuel Kasa ambaye ni shahidi namba 1 kwa upande wa mashtaka katika kesi ya kuingia kwa jinai namba 3435 ya mwaka 2024 inayowakabili Willigis Patrick Njeleka na wenzake watano, alianza kutoa ushahidi wake Januari 31 mwaka 2025. Baada ya shahidi kumaliza ushahidi wake, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Songwe Augustine Lugome ameahirisha kesi hiyo mpaka itakapoendelea tena Februari 19, 2025, huku akitamani kesi hiyo kusikilizwa mfululizo ili iweze kumalizika haraka. Wakili wa utetezi Barnaba Pomboma akisaidiana na mawakili wawili Salome Mwakalonge na Edita Chengula nje ya mahakama ameelezea mwenendo wa kesi hiyo.
Shahidi wa kwanza leo ilikuwa mwendelezo wa maswali ya kumhoji. Upande wa utetezi tulikuwa tunaendelea kumhoji, tumeshamhoji, na upande wa jamhuri umemuuliza maswali ya kufanya ufafanuzi, na baada hapo kwa upande wake shahidi namba 1 alikuwa ameshamaliza, na hatua inayofuata sasa hizi ni kuendelea na shahidi namba 2 wa upande wa jamhuri, ambao tunatarajia kwamba tarehe 19, 20 na 21 tufanye mfululizo kwa ajili ya kumaliza kesi kwa haraka.
Katika Katika kesi hiyo ambayo ilianza kusikilizwa Disemba 18 mwaka 2024, Wilgis Patrick Njeleka na wenzake watano wanashtakiwa na mwekezaji wa kampuni ya Denic ya jijini Dar es Salaam kwa tuhuma ya kuingia kwa jinai sehemu ya machimbo ya dhahabu eneo la Kampilipili hapa wilayani Songwe. Laurent Simkonda, Star TV, Songwe.
Na sasa tuungane na Twa Kivale kutoka mkoani Dodoma. Ukosefu wa elimu ya matumizi ya zana mbalimbali za kujikinga na mimba pamoja na VVU kumetajwa kuchangia ongezeko la mimba za utotoni na maambukizi ya ukimwi na VVU kwa vijana kwa umri wa kuanzia miaka 15 na walio nje ya ndoa.
Akizungumza kwa niaba ya mganga mkuu wa serikali katika maadhimisho ya kimataifa ya siku ya kondom duniani hapa jijini Dodoma, Ziada Sela amesema elimu kwa jamii bado inahitajika ili kupunguza maambukizi ya VVU na mimba za utotoni.
Sasa NASHCoP kwa kushirikiana na TACAIDS pamoja na wadau, turudisheni yale matangazo, tusiamini kwamba watoto wana hizi taarifa. Na sio watoto tu, hata watu wazima. Mimi kuna mtu mmoja nilikutana naye juzi akasema hivi, kwani wagonjwa wa ukimwi bado wapo? Kwa hiyo bado kuna watu wanaamini labda ukimwi ulishaisha, ikaja COVID wakaiogopa ogopa, wakasikia Marburg kwa mbali wakaogopa, lakini yani ukimwi wanauchukulia kama ni kitu ambacho ni cha kawaida, hata kama ukiupate, yani sio kwanza haupo wanachoamini. Kwa hiyo bado turudisheni yale matangazo, turudisheni hamasa kwenye jamii ili jamii iweze kuendelea kusikia hizi taarifa. Tusiamini kwamba imepata taarifa za kutosha.
Mwakilishi wa shirika la AIDS Healthcare Foundation Aika Mtui amesema licha ya maendeleo katika kinga ya matibabu ya VVU na ukimwi, bado changamoto zinaonekana katika jamii. Naye kaimu meneja wa mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi, magonjwa ya ngono na homa ya ini NASHCoP, Zayen Komera anaeleza jinsi serikali inavyojipanga kuhakikisha Watanzania wote wanapata huduma ya afya.
Kuwepo unyanyapaa, mila potofu na taarifa zisizo sahihi kuhusu matumizi ya kondom. Pamoja na teknolojia, maanisha kwamba kuwepo kwa huduma za dawa kinga ijulikanayo kama PrEP na PEP kumechangia utumiaji mdogo wa matumizi ya kondom.
Lakini pia kwa kutumia afua ya kondomu tunaamini kwamba tutapunguza maambukizi ya magonjwa ya ngono pamoja na homa ya ini, na pia tutazuia mimba ambazo hazitarajiwi.
Maadhimisho haya yanayofanyika kwa mara ya kwanza nchini yanaenda sambamba na kauli mbiu ya furahia mahusiano salama. Kutoka Dodoma, Twaha Kivale, Star TV.
Uongozi wa mkoa wa Morogoro umepanga kutumia maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kufanya utafiti wa kubaini mbinu zilizotumiwa na baadhi ya wanawake waliofanikiwa na kuondokana na hali ya utegemezi, mchakato utakaoanzia kwenye kata zote za halmashauri za mkoa huo kisha kuutumia kuongeza hamasa kwa wengine. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Omari Hussein.
Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Adam Malima ametangaza mpango huo katika mkutano wake na waandishi wa habari kutoa taarifa ya shughuli zitakazofanyika kuelekea Machi 8 ya mwaka huu 2025, kilele cha maadhimisho ya kila mwaka siku ya wanawake duniani. Anasema rasmi maadhimisho yataanza Machi mosi kutakapofanyika midahalo na shughuli nyingine ikiwemo udadisi na kutoa elimu ya namna ya kujitegemea.
Tutaandaa mahojiano kuhusu nafasi ya mwanamke na mchango wake. Kwa hiyo kutakuwa na wawezeshaji ambao wanapita huko kuhamasisha mada hiyo na kuizungumza mada hiyo kwa wadau mbalimbali, wahusika mbalimbali. Nafasi ya mwanamke na mchango wake. Kuandaa maonesho ya vikundi vya wanawake wajasiriamali huko kwenye ngazi za kata na wilaya. Kuandaa makongamano yanayobeba ujumbe wa kauli mbiu. Hizi mada muandae watu ambao wanajua kuzieleza. Msifanye kama tunafunika kombe, hapana.
Wanawake wafanyakazi wa nyumbani miongoni mwao walengwa wa maadhimisho hayo. Wakati mipango hiyo ikiendelea, wameeleza pia mtazamo wao ugumu wa kuzifikia fursa.
Nilifaulu vizuri, ila wazazi wangu hawakuweza kuniendeleza kutokana na ugumu wa maisha. Ndio nikaamua nitoke pale kijijini.
Nilikuwa naishi na bibi yangu, nikaamua nije huku Morogoro, yupo shangazi yangu Tuliani.
Niondoke nyumbani kabla ya baba kujua kuwa nimepata ujauzito, maana nilikuwa nahitajika kwenda shule.
Huko Morogoro na mume wangu, nimeishi naye kwa muda fulani na sasa hivi ni marehemu, ila ameniachia watoto wawili.
Mwaka 2019 waliungana wafanyakazi 35 wa nyumbani na kujisajili kuwa kikundi. Sasa kuna wanachama zaidi ya 200. Kupitia umoja wao wanaona ahueni.
Tunatamani ujumbe uweze kufikia jamii na serikali kwa ujumla, isaidie kuimarisha haki, usawa pamoja na kutuwezesha ili kufikia ndoto zetu na pia kuweza kujikwamua kiuchumi.
Siku ya wanawake duniani ni maadhimisho ya kila mwaka. Mwaka huu yamepambwa na kauli mbiu isemayo wanawake na wasichana mwaka 2025, tuimarishe haki, usawa na uwekezaji. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omari Hoseni wa Star TV.
Asante sana Omari Hoseni kutoka mkoani Morogoro. Watumiaji wa huduma za kibenki nchini wametakiwa kuhakikisha wanalinda namba za siri katika kadi zao za benki, hatua itakayosaidia kulinda fedha zao na kuepukana na wizi. Tupate taarifa kamili.
Kauli hiyo inakuja kufuatia kuwepo kesi mbalimbali za kuibiwa pesa kutoka kwa wananchi wasio waaminifu. Hivyo wananchi wanaotumia kadi katika utoaji wa pesa wanatakiwa kuwa makini na kadi zao na kutotoa namba ya siri kwa mtu yeyote, hata kama anamwamini kwa kiasi kikubwa. Hayo yanajiri wakati wa kampeni ya kuhamasisha jamii matumizi sahihi ya kadi za benki, ambapo afisa mkuu wa biashara wa benki CRDB Boma Barabara amesema jamii inatakiwa kutunza namba hizo za siri ambazo zinatolewa maalum kwa mtumiaji kwa ajili ya usalama wa taarifa zake za kifedha.
Lakini pamoja na kuhamasisha, benki yetu kwa kushirikiana na wabia wetu, yaani Visa International, tumekuwa tukijikita katika kukuza ushirika wa kimkakati na kutoa huduma ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunarahisisha huduma za malipo kokote kule duniani. Kwa mujibu wa ripoti ya karibuni ya Visa, duniani kote kuna takriban watoa huduma wa malipo zaidi ya milioni 130.
Barabara amesema benki hiyo imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali ya mabadiliko ya kidijitali kuendana na kasi ya teknolojia duniani ili kukidhi mahitaji ya huduma za kibenki.
Lakini pia kufungua Tembo Card kupitia sim banking. Maana yake wakati mwingine unaweza ukapata bahati mbaya umemisplace kadi yako, hujui ilipo au imeibiwa au imepotea. Tunakupa access kupitia sim banking itakayokuwezesha kuweza kuifunga, yani you can block your card wewe mwenyewe pasipo kulazimika kutupigia simu au kutembelea kwenye tawi ambalo linaweza kuwa karibu.
Aidha, Barabara amesema kampeni hiyo ya Tembo Kadi Shwari iliyoanza Februari hii itakayofikia tamati Juni mwaka huu, watakuwa wanatoa zawadi mbalimbali kwa wateja wao ikiwemo kuwapeleka washindi 24 kutalii kwenye mbuga ya wanyama ya Serengeti. Mbwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.
Asante sana Mbwana Shomari kutoka mkoani Dar es Salaam. Zaidi ya wanafunzi 20 toka katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino wanatarajiwa kunufaika na ufadhili wa masomo katika vyuo vya kimataifa. Mpango unatajwa kusaidia kuongeza maarifa mapya ili kuendana na kasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Taarifa zaidi na Sharifa Suleiman.
Mchakato wake ulihusisha vyuo mbalimbali toka barani Afrika. Sasa umezaa matunda kwa awamu hii katika Chuo cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania Sauti, ukihusisha vijana 20 wa chuo hicho kupata fursa masomo ya fani ya ugavi na sheria. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sauti, Balozi Profesa Kosariki Mahalu, anaeleza juu ya mpango huu kwa wanafunzi hawa.
Sisi ni wana East Africa, basi tunafahamu kwamba tunajuana, lakini vile vile hatuwezi tukabaki tu sisi wenyewe kwamba tunabaki katika mipaka ya East Africa. Tutajaribu pia kutoka nje tuone hao wenzetu katika masuala ya kitaaluma wameendelea kiasi gani,
Mabadiliko ya uchumi yakichagizwa na kukua kwa teknolojia yanahitaji ushirikiano thabiti.
ili tuweze kuona kama kwamba tunaweza tukajenga generation mpya katika masuala kama haya, kwa kuwa ulimwengu unazidi kuwa karibu kama alivyosema Dr. Judith, na sisi wenyewe inabidi tutafute mbinu gani tunaweza tukashirikiana katika mambo mbalimbali.
Tija ya kujifunza katika mazingira ya kimataifa ni fursa ambayo itasaidia kuwajengea uelewa juu ya masuala mbalimbali.
Haya ni core subjects, lakini kuna masomo mengine pia ambayo ni optional Watayasoma kule kwa ajili ya kuongeza ujuzi katika uelewa wao.
Na hii fedha huwa inatolewa kwa kusupport wanafunzi haswa sana wanaotoka nchi developing countries, sub-Saharan Africa.
Kwa hiyo ni faida kubwa sana kwa wanafunzi wetu. Pamoja na kwamba huwa wanafanya mafunzo kwa vitendo ndani ya nchi, lakini hawa wao wamepata bahati ya kwenda sasa kimataifa.
Hawa ni baadhi ya wanafunzi wanufaika wa mpango huo.
Ninaweza kuinteract na watu tofauti tofauti kutoka nchi mbalimbali na kuweza kujenga my way of communicating, of addressing things in an international level.
Nitahakikisha najifunza kule vizuri ili hata nikija kupata ajira au kazi huku Tanzania ambayo itahitaji kuoperate vitu kama hivyo, nitakuwa na uwezo wa kuoperate.
Mpango wa Erasmus Scholarship Global Plus unasaidia utoaji wa mafunzo kwa wanafunzi na wahadhiri. Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza.
Hiyo ni habari njema kwa wanafunzi. Mafundi ujenzi mkoani Arusha wametakiwa kujenga umoja miongoni mwao ili kutambulika na kupata huduma stahiki hasa za matibabu pindi wanapopata ajali wakiwa kazini. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Beatrice Gerard.
Baadhi ya mafundi hao wakiwa katika mkutano maalum wanaeleza kuwa kukosekana kwa umoja miongoni mwao kumesababisha kukosa sauti ya pamoja katika kutetea maslahi yao na kusaidiana pindi wanapopata matatizo wakiwa kazini.
Yaani thamani ya fundi haionekani kwa ujumla. Kwa hiyo tunahitaji tuone thamani yetu ni nini. Lazima tuwe na umoja. Thamani haiwezi kuja kwa mtu mmoja. Lazima tuwe na umoja wa mafundi wote. Kilio chetu kikiwa ni cha wengi kitasikilizwa kwa rahisi kuliko cha mtu mmoja mmoja. Ndio maana tumeanzisha chama hichi kwa lengo la kuwa na umoja wa mafundi mkoa wa Arusha, ili tatizo linapotokea au shida inapotokea popote, tuwe na nguvu ya kusemea kwa pamoja.
Na huu mwanga ukiendelea utawasaidia mafundi wengi wanaoanguka kwenye majukwaa wanakosa afya. Wengine wanaumia, wanachomwa misumari katika harakati za ujenzi, katika harakati za upigaji wa rangi, wengine wanaanguka wanakufa, wengine wanakuwa walemavu, wengine wengi wanakuwa na matatizo, wanakosa hela kwa sababu vipato wanavyolipwa kutokana na matajiri wanayofanyia kazi ni kipato kidogo mno.
Mkurugenzi wa kampuni ya utengenezaji na usambazaji wa vifaa vya ujenzi ya Magic Builders, David Barongo, anafafanua changamoto inayokabili wajenzi hao kuwa ni kutothaminika ndani ya jamii bila kutambua mchango wao na umuhimu wake.
Changamoto kubwa ambayo wajenzi wanakutana nayo ni kutothaminika. Ni kundi ambalo linaonekana halina tija, ila ni kundi ambalo sisi kama Magic Builders tunaamini wakiwezeshwa ni kundi ambalo linaenda kuchangia maendeleo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wanafanya shughuli ya halali, wanafanya ujenzi muhimu, na sisi wananchi wote tunategemea wao ili tuweze kuishi sehemu salama.
Katibu wa Siasa, Uenezi na Mafunzo CCM mkoa wa Arusha, Saipulani Ramsel, amesema kuwa serikali ina wajibu wa kuhakikisha mafundi wanapatiwa bima za afya ili kuwa na usalama na uhakika wa matibabu.
Tutahakikisha mafundi wanapata bima za afya ili wanapopata majanga kuwepo kule site, basi wapate bima ile ya kuwasaidia kwenda kupata matibabu kwa haraka na sio kwa kuchelewa, kwa sababu Magic Builders hawezi wakawasaidia wote kwa wakati mmoja. Basi kupitia bima zile mafundi wetu wanapopata na majanga katika swala la ujenzi wapate kujitibia.
Mkutano huu umewakutanisha mafundi zaidi ya 300 na kuhitimishwa na zoezi la kukabidhi vifaa vya shule ikiwemo madaftari na kalamu pamoja na fedha taslim. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.
Na sasa taarifa yetu ielekee huko mkoani Tabora. Serikali imetoa siku 3 kwa bodi ya tumbaku Tanzania TTB kuyarudisha magunia ya kufungia tumbaku zaidi ya 2500 kwa vyama vya msingi vya wakulima wa zao hilo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.4 yaliyokamatwa baada ya kuibiwa kutoka kwa wakulima tumbaku. Mwandishi wetu Sande Kabaye ana taarifa zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Paulo Chacha ametoa maagizo hayo wakati wa kukabidhi magunia hayo kwa bodi ya tumbaku mbele ya viongozi wa vyama vya ushirika vya wakulima wa tumbaku baada ya wahusika kukiri makosa yao mahakamani.
Kwaona kukabidhi wewe bodi ya tumbaku, simamia wanunuzi. Bahati nzuri yote yamekuwa yameshaainishwa, yapi yanatoka kiwanda gani, wasafirishe wawapelekee wakulima kule. Na nyinyi kazi yenu nyinyi vyama ni kuwagaia wakulima wenu, tusije tukapata imefanyika ndivyo sivyo. Tunaelewana ndugu zangu? Bwana, hilo jambo lifanyike Mpaka Jumatatu haya yote yawe yamesha wafikia wakulima, tusipate habari nyingine.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa wa Tabora Chacha ameelezea mikakati ya mkoa katika kulinda maslahi ya wakulima kwenye masoko na uzalishaji wa zao hilo.
Lakini onyo linabakia kuwa pale pale. Haya magunia ni mali yenu. Mnapoweka mzigo, makampuni yanatakiwa warudishe kwenu bure bila hela yoyote. Lakini nyinyi ni mashahidi, mlikuwa mnauziwa. Kwa hiyo tunashukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ambayo wameifanya.
Kaimu meneja wa bodi ya tumbaku kanda magharibi Deusdedit Mabura na Joshua Atanasi amebainisha hatua ya urejeshaji wa magunia hayo kwa wakulima na faraja yao.
Nakiri kupokea majafafa haya ambayo yalikamatwa kutokana na baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu, na kama bodi tutasimamia kampuni kuhakikisha yanafikia wakulima, na shughuli hii itawasiliana na makampuni kwa ajili ya ifanyike kesho Jumamosi kama ambavyo mkuu ameelekeza, iwe imekamilika kabla ya kufika Jumatatu.
Sasa amefanikisha kuyarudisha kwa wakulima kwa maana ya vyama msingi, ambapo na hekima ni mnufaika wa jafafa hizi takriban bero 173 ambayo ni zaidi ya gunia ya mita 1500. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkuu wa mkoa, aendelee kupambana na hili jambo ili sasa hii habari ya wakulima kuibiwa iwe ifika mwisho. Na sisi kama viongozi wa vyama msingi tunaendelea kutoa ushirikiano pale ambapo tutaitiwa na serikali.
Taarifa za kubainika kwa wizi wa magunia hayo na kukamatwa kwa magunia hayo kutoka kwa mapapa wa zao la tumbaku ilitangazwa na Waziri wa Kilimo mnamo Desemba 29 mwaka jana na hatimaye kurejeshwa tena kwa wakulima. Sande Kabaye, Star TV, Tabora.
Asante sana Sande Kabaye kutoka mkoani Tabora. Chama cha walimu mkoani Simiyu kimeanza kutatua changamoto za walimu ikiwemo madai ya malimbikizo ya muda mrefu kupitia programu ya Samia Teachers Mobile Clinic. Tupate taarifa kamili.
Akiongea na waandishi wa habari, mwenyekiti wa chama cha walimu mkoani Simiyu Kurwa Desenira amesema kuwa kupitia programu hiyo walimu wataweza kutatuliwa changamoto zao kwa wakati.
Kutokana na hii kliniki itakuja kutatua changamoto zote za walimu ambazo zinawakabili. Changamoto nimezitaja hapo awali ambazo zinawakabili, mfano nimesema kuna watu wanadai madai yao mbalimbali. Kwa hiyo hii itatibu. Mfano madai ya malimbikizo ya mishahara, uhamisho, madaraja, utofauti wa majina ambao unamfanya mwalimu akitaka kustaafu anakosa kustaafu kwa sababu majina hayafanani.
Katibu wa chama cha walimu mkoani Simiyu amesema chama hicho kitaendelea kusimamia maslahi ya walimu na kutatua changamoto zao kwa kuwa kipo kwa mujibu wa sheria.
Utakuta mtu amepanda daraja, anastahili kupata kuongezewa mshahara, lakini mshahara huo unakuwa hauongezeki kwa wakati, hali ambayo inampelekea mwalimu huyu kuendelea kuwa na kipato duni ambacho hakikidhi mahitaji yake ya kila siku.
Kwa upande wao, baadhi ya walimu mkoani Simiyu wameeleza namna ambavyo kliniki hiyo itasaidia kutatua changamoto hizo.
Hii itatatua changamoto nyingi sana za walimu. Kwanza, walimu wengi wamekuwa wakishindwa kufanya kazi yao vizuri kwa sababu muda mwingi wanakuwa wakiwaza hatima ya utumishi wao. Mfano, mwalimu anapokaribia kustaafu, muda mwingi anautumia kuwaza ni namna gani ataweza kukamilisha taarifa zake kwa usahihi. Unakuta mwalimu anashindwa kufundisha, kukaa darasani, anawaza aende labda TAMISEMI Dodoma, wakati huo anatakiwa mwalimu awe darasani kufundisha watoto.
Walimu wetu wamekuwa na changamoto nyingi. Kwa mfano, wana mikopo kumiza ya kutosha ya aina nyingi kwa kulingana na ukopaji wao holela katika vijiji au katika maeneo ya kazi.
Zulfa Alfani, Star TV, Simiyu.
Mkuu wa wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, Ngwilabuzu Ludigija, ameeleza kuridhishwa na mwenendo wa wanafunzi kuripoti shuleni na kuwataka wazazi na walezi ambao bado wanajichelewesha kuwapeleka watoto shule waache tabia hiyo kwa kuwa watachukuliwa hatua za kisheria. Adam Damian na taarifa zaidi.
Ludigija ametoa kauli hiyo wakati wa ziara ya kufuatilia mwenendo wa wanafunzi kuripoti shuleni na mahudhurio ya wanafunzi katika shule za msingi na sekondari zilizopo wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, ambapo amesema kwa sasa kiwango cha wanafunzi kuripoti shule kinaridhisha, lakini bado baadhi ya wazazi na walezi wanajichelewesha kuwapeleka watoto shule na kwamba serikali inaendelea na msako kuhakikisha wanafunzi wote wanakwenda shuleni.
Inabidi tuanze kupambana na wazazi hao ambao hawataki kuleta watoto shule. Mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza sana nyinyi walimu kwa kujituma kwenu, kwa kazi nzuri mnayoifanya, tunatambua.
Wakati huo huo, Ludigija ametumia ziara hiyo hiyo kusikiliza kero za walimu wa shule za msingi na sekondari ikiwa na lengo la kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia ili kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora katika mazingira mazuri.
Watoto wanapata shida kwa sababu maji yanakuwa yamefurika. Mara nyingi wengine wanaanguka mle kwenye maji. Kwa hiyo pengine wakati mwingine panakuwa na Wasamaria ambao wanawasaidia.
Changamoto yetu kubwa ni hili swala la ofisi. Kama unavyoona ofisi yetu tumebanana sana. Sasa kipindi cha joto kama hivi unakuta tunashindwa hata kukaa ofisini.
Watuletee wanafunzi. Sisi bidhaa zetu ni darasani, hatuna namna nyingine. Tukiwafundisha hawa na wengine wakawa ni watoro, inatuletea shida.
Baada ya kusikiliza kero kutoka kwa walimu mbalimbali, ndipo mkuu huyo wa wilaya ya Kwimba Ng'wilabuzu Ludigija akawatoa hofu walimu hao kuwa serikali itahakikisha inazifanyia kazi changamoto zao ili walimu hao watekeleze majukumu yao kwa ufanisi katika mazingira mazuri na rafiki.
Kwa matundu mawili ya vyoo, yaani hata kwa wanafunzi tu wa darasa la kwanza hayatoshi, si ndio? Lakini walimu ndio hamna kabisa. Kwa hiyo muamini tu kwamba mnachukua naenda nayo haya.
Ziara ya mkuu huyo wa wilaya ya Kwimba Ng'wilabuzu Ludigija imehusisha shule za msingi na sekondari ikiwemo Ujiku, Sakila, Ngudu na Ngumo, na kwamba itakuwa ni endelevu ili kuhakikisha watoto wa Kwimba wanapata haki yao ya elimu kwa manufaa ya sasa na ya baadaye. Adam Damian, Star TV.
Tuwapeleke watoto shule, tusiwafiche nyumbani. Mtazamaji, tunaenda mapumziko mafupi, punde nitakuletea jicho letu mkoani. Leo tutakuwa mkoa gani? Endelea kuwa nasi. Mimi naitwa Frankie Tawa.
Msimu huu wa sikukuu, yes, yes, nice to meet you. Hello, Mr. Right. Star Times, si mchezo, katuni za watoto, si mchezo, burudani ya soka, si mchezo, tunafunga mwaka, si mchezo, Star Times, si mchezo.
Sio mchezo kupitia Star Times msimu wa sikukuu. Hapa unashuhudia burudani za Bongo Star Search msimu wa 15 Beyond Borders kila siku ya Jumapili saa 3 usiku, na vionjo ni kila Jumatano saa 2:30 usiku ST Swahili pekee. Na wapenzi wa tamthilia za hapa nyumbani, tamthilia mpya kali yenye viwango vya kimataifa Nice to Meet You kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:45 usiku. Ile reality show ya Hello Mr. Right msimu wa 6 kila siku saa 4 kamili usiku kupitia ST Bongo. Watoto hawajasahaulika kupitia chaneli mpya ya ST Toon. Msimu huu wa sikukuu lipia kifurushi cha Mambo au Smart na tukubusti mpaka Uhuru ama Super mwezi mzima bure, na wale wa Uhuru na Super ukilipia mwezi utapata siku 3 zaidi bure. Ama jiunge na dikoda ya antena pekee kwa shilingi 25,000 au dikoda ya dish full set kwa shilingi 56,000 tu. Si mchezo msimu huu.
Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first, nilidhani ningeweza kuona listi za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app. Lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room ya God ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi tofauti na mwanzo.
Baada ya mapumziko mafupi, na sasa ni wasaa jicho letu mkoani, na leo tupo mkoani Mara.
Wakazi zaidi ya 28,000 katika kata ya Busambara, halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara, wanatarajiwa kuondokana na adha ya ukosefu wa maji safi na salama kufuatia serikali kutoa zaidi ya shilingi bilioni 1 ili kuwawezesha kupata huduma hiyo. Habari zaidi na Sadiki Hunga.
Serikali imeendelea kutoa fedha ili kuwawezesha wakazi zaidi ya 28,000 waliopo katika kata ya Busambara, halmashauri ya wilaya ya Musoma, waweze kupata huduma ya maji safi na salama kutoka katika ziwa Victoria.
Mradi wa maji wa Busambara ni mradi ambao umelenga kuhudumia kata ya Busambara kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili ya kata ya Kiriba, ambapo kata ya Busambara ina vijiji vitatu.
Sasa hivi tunafanya kazi ya kupeleka ile bomba kubwa ambayo naita distribution main. Alafu baada hapo ndo tunajenga vituo na kuruhusu maji kuanza kutoka. Kwa hiyo hapo ndani ya mwezi mmoja tunaweza kukaa kwa upande wa huku wa Mwiringo na Kwikuba inakuwa tushakamilisha leo swala.
Wakielezea adha walizokuwa nazo kutokana na ukosefu wa huduma ya maji, baadhi ya wakazi katika vijiji vya Mwiringo, Maneke na Kwikuba wanasema ujio wa mradi huo utakuwa mkombozi kwao.
Kukamilika kwa mradi huu na ujio wa mradi huu, sisi tumefurahi sana wananchi. Tumefurahi, tuna shida kubwa sana ya maji. Miaka mingi toka uhuru unaanza hatujawahi kuona maji ya bomba.
Nashukuru mbunge wetu aendelee na moyo wa kujituma, yani kulingana tunavyoteseka na ukame wa maji. Tumehangaika kwa kipindi kirefu sana kukoswa maji.
Kwa sababu hakuna kisima kinachoweza, hakuna chanzo cha maji kilichoko karibu na kijiji hiki.
Mmoja wa viongozi wa serikali za vijiji katika kata hii anakiri juu ya tatizo la maji kuwa kikwazo kikubwa kwao.
Swala la maji ndani ya kijiji ni changamoto kubwa, na ina 100% kwamba maji yanayotumika sio maji salama na ni maji ya shida yanayopatikana kwa changamoto kubwa.
Akikagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo, mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka anamwagiza mkandarasi kuongeza kasi ili mradi huo uweze kukamilika kwa wakati.
Wananchi mmepata hii kadhia ya kukosa maji kwa muda mrefu. Sasa hivi lazima waende kwa kasi ili wananchi wa hapa wa Mwilingo waone maji.
Kukamilika kwa mradi wa usambazaji maji katika kata ya Busambara kutawezesha wakazi zaidi ya 28,000 kuondokana na adha ya kutumia maji yasiyo salama. Sadiki Unga, Star TV, Mara.
Na hilo lilikuwa ni jicho letu mkoani Mara. Mtazamaji, tuna mapumziko mafupi, punde nitakuletea habari za biashara na uchumi. Endelea kuwa nasi. Karibu sasa katika habari za biashara na uchumi. Wavuvi katika kata ya Nankanga, wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa wameiomba serikali kuangalia upya bei ya vifaa vya uokozi ikiwemo majaketi maalum ya kuokoa maisha ili waweze kupatikana kwa gharama nafuu na kumwezesha kila mvuvi kuwa navyo. Brown Mtawa ana taarifa zaidi kutoka mkoani Rukwa.
Wakizungumza katika hafla ya kupokea msaada wa maboya kutoka katika Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA katika mkoa wa Rukwa, wavuvi hao wamesema gharama kubwa za vifaa hivyo inasababisha wengi wao kushindwa kumudu, hali inayohatarisha usalama wao wanapokuwa kazini.
Kulikuwa na shida ya wavuvi wengi au waliokuwa wamefariki au ndugu zetu 10, lakini kama wangekuwa na maboya wote nadhani wangekuwa wamepona.
Nilikuwa naomba Mama Samia, mama yetu, utusaidie kwa bei hiyo shilingi 45,000 kwa mtu mmoja, na maana ni changamoto kuipata hiyo shilingi 45,000.
Haya yanaweza yakatusaidia wanaposema zimamoto anakuja kutuokoa, kama tukiwa na haya wanaweza wakatukuta kule.
Katika hatua ya kuthamini walipa kodi, TRA katika mkoa wa Rukwa imetoa msaada wa maboya kwa baadhi ya wavuvi waliopoteza ndugu zao kutokana na dhoruba kwenye ziwa Rukwa.
Baada ya kuguswa na janga lao, tumeona tuje tutoe msaada wa maboya, kwa sababu kipindi kile wangekuwa na maboya wangeokoka, lakini kwa kukosa maboya wao 9 wameweza kupoteza maisha. Na huu ni mwendelezo wa mahusiano ambayo tunajenga na walipa kodi wetu.
Kwa hiyo kwa mahusiano hayo tunawafikiria wakati wa shida na wakati wa raha.
Upande wake, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga amesema serikali itaendelea kuweka mazingira bora kwa wavuvi na walipa kodi wengine, huku akisisitiza umuhimu wa matumizi ya vifaa okozi kwa wavuvi wote.
Katika kuboresha shughuli zenu, wenzetu wa TRA waliguswa na hali mlioipata. Ili tuweze kuleta boti hapa ambazo zinatokana na kodi, ni lazima sisi wenyewe tulipe, lakini kwenye kulipa huko lazima tuhakikishe afya na usalama wao watu zikiwa zimeimarika.
Mbali na kusaidia wavuvi, TRA katika mkoa wa Rukwa imetoa msaada wa vitenge kwa wagonjwa waliolazwa mahospitalini, akina mama wajawazito katika vituo vya kutolea huduma za afya, pamoja na wanafunzi katika shule kadhaa ndani ya mkoa wa Rukwa. Hatua hii inaonyesha jinsi kodi inavyorudi kwa jamii kwa kuboresha huduma za kijamii na kuinua ustawi kwa ujumla. Brown Mtawa, Star TV, Rukwa.
Asante sana Brown Mtao kutoka mkoani Rukwa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Tanga wametoa elimu kwa wafanyabiashara wilayani Mkinga kuhusu ulipaji wa kodi bila shuruti na kuwataka wafanyabiashara kufika TRA kwa ajili ya kufanya makadirio ya biashara zao. Taarifa zaidi na Queen Yusuf.
Akizungumza mara baada ya kutoa elimu kwa wafanyabiashara hao, meneja wa TRA mkoa wa Tanga Thomas Masese amesema mafunzo hayo yanalenga kutoa elimu ya ulipaji kodi, huku akiwataka wafanyabiashara kujitokeza kufanya makadirio ya kodi kabla ya muda kuisha.
Zoezi hili la kutoa elimu kwa walipa kodi tunashirikiana na vyama vya wafanyabiashara cha JWT na TCIA. Huu ni kipindi cha makadirio. Tumewahimiza pia waweze kuwahi kwa ajili ya makadirio kabla ya deadline haijafika.
Baadhi ya wafanyabiashara waliopata elimu hiyo wameeleza jinsi inavyowasaidia kutambua haki yao ya kulipa kodi kwa maendeleo ya nchi, huku wakiwasihi wafanyabiashara wasiowajibika katika ulipaji kodi kutambua umuhimu wa swala hilo.
Lakini wapongeze kwa programu hii ambayo wameianza, wametufikia Mkinga. Walipa kodi ambao wanafanya biashara wapo ndani, wamepata elimu hiyo sambamba na mimi nimefarijika sana. Na sasa yako baadhi ya mambo ambayo nilikuwa nafikiri kwamba ni kosa, sasa hivi nimeshapata elimu, nimegundua kwamba sio kosa, na nimegundua kwamba pia ucheleweshaji wa kulipa kodi una madhara kiasi gani tofauti na ukifuata sheria bila shuruti. Nafahamu sasa hivi tumeshaambua ukinunua bidhaa dai risiti, na ukifanya biashara kama ni mfanya biashara toa risiti.
Na nawashauri pia wale wenzangu ambao walifikiria labda leo kutakuja kuwa na majipu na nini, ni elimu tu ya mlipa kodi. Kwa pia tunashukuru kwa upande wa ndugu zetu wa TRA.
Niendelee kutoa wito kwa TRA, hata kama mtu amefika ofisi ya TRA apewe uelewa ili asiingie kwenye faini zisizokuwa za maana.
Queen Yusufu, Star TV, Tanga.
Mwisho wa habari za biashara na uchumi. Habari za michezo zitafuata hivi punde. Endelea kuwa nasi.
Panda na DSTV nasi tukupandishe kwa kukupa burudani isiyo na kifani.
That's a lot.
Kuanzia tarehe 13 Januari hadi Machi 31, lipia kifurushi cha juu na DSTV itakupandisha kwenye kifurushi cha juu zaidi kwa mwezi mzima bure kabisa.
Let's do this.
Kama una bomba, lipia shangwe na DSTV itakurusha hadi kwenye compact.
What a day he's having! The brothers-in-law just got to town.
Panda tukupandishe na DSTV.
Na sasa ni habari za michezo na burudani zinachukua nafasi yake. Makocha wa timu za Pamba Jiji FC na Coastal Union ya Tanga kila mmoja amejinasibu kuibuka na ushindi kwenye mchezo huo utakaopigwa Jumamosi hii kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza ili kujiweka kwenye nafasi nzuri ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wilson Elisha ana taarifa zaidi.
Makocha hao Fred Felix Minziro wa Pamba Jiji FC na Juma Mwambusi wa Coastal Union ya Tanga wakiwa katika kikao cha pamoja cha maandalizi ya mchezo huo Ambao umepangwa kuchezwa Jumamosi hii kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, wamesema wachezaji wao wamewaandaa vema.
Ligi sio rahisi, ligi ni ngumu na kila timu imejipanga, lakini ukiangalia matokeo ambayo ni kwamba tunamshukuru Mungu kwamba karibu hizi mechi mbili za mwisho kila mechi imepata goli, so ni jambo zuri kwa sababu unapotengeneza nafasi mbili tatu ukapata nafasi moja, bado timu imefanya vizuri na bado wanaweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini kikubwa ni kwamba sio kufanya upande wa ushambuliaji pekee tu, tunafanya idara zote, tunafanya kazi idara zote kuhakikisha kwamba huko nyuma kwenye defense haturuhusu goli, pia na kwenye attacking tunapata goli. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nawapongeza vijana wangu hadi sasa.
Kabisa kama pointi kwa kweli, uliosema pointi hazipishani sana. Kwa hiyo mtu akishinda mchezo mmoja anaruka, akishinda mchezo mmoja anaruka, lakini sisi kama Coastal tunataka kusustain au tuweze kuweka mguu ili tuweze kwenda juu kuliko hapa tulipo sasa. Tunajua tuko katika position ambayo si nzuri na bado tunaitakiwa tufanye effort na jitihada zaidi kuelekea kupata dhamira letu kuwa katika nafasi ambazo ziko salama, pengine nzuri zaidi za kuelekea katika mashindano ya kimataifa.
Nao manahodha wa timu za Pamba Jiji FC na Coastal Union kila mmoja anaamini maelekezo yaliyotolewa na walimu wao wakati wa mazoezi yatawapa ushindi, huku msemaji wa Pamba Jiji FC Moses William akisema alama tatu ni muhimu katika mchezo huo.
Sisi kama wachezaji kuelekea mchezo wa kesho tumejipanga vizuri vizuri mno, vizuri mno, kwa sababu pia tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho. Tunatakiwa kupata matokeo chanya kabisa.
Mpira ni tofauti na hesabu. Ukasema 2 mara 2 itakuwa 4, lakini kesho kaenda ikawa tofauti. Kwa sisi historia tunaiweka nyuma, kikubwa tuna focus katika mchezo wa kesho. Kile tulichopangiwa kutafuta na mwalimu na benchi zima la ufundi ndicho tunachokifuata kesho.
Coastal Union tunawaheshimu na tunaheshimu kila kitu chao, lakini ukweli ni kwamba alama tatu za kesho ni alama muhimu ambazo tunazihitaji kwa pamoja, kwa umoja wetu, naamini tutafanikiwa kuzibakiza hapa hapa kunako uwanja wa CCM Kirumba.
Naye katibu wa chama cha soka mkoa wa Mwanza MZFA Leonard Malongo amesema maandalizi ya mchezo baina ya timu hizo yamekamilika.
Mchezo huu namba 145 Pamba Jiji FC dhidi ya Coastal Union kutoka Tanga Wanamangushi utapigwa au utachezwa saa 10 kamili jioni ndani ya dimba la uwanja wa CCM Kirumba. Hivyo basi wapenzi na wadau wafike kwa wingi, milango itafunguliwa mapema kuanzia saa 5 asubuhi, wafike waweze kushuhudia mtanange huo.
Timu hizo zinakutana zikiwa na matokeo tofauti katika ligi hiyo, wakati Pamba ikiwa na kumbukumbu ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Azam Football Club katika mchezo uliopita, nao Coastal Union ilitoka suluhu ya bila kufungana na Mashujaa ya Kigoma. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.
Afisa habari wa timu ya Azam FC Zakaria Thabiti amesema watafanya jitihada kupata alama tatu muhimu kwenye mchezo wao dhidi ya timu ya Mashujaa ili kuwafuta machozi mashabiki wao baada ya kupoteza mchezo wa ugenini dhidi ya Pamba Jiji. Taarifa zaidi na Mbwana Shomari.
Zakaria amesema endapo atapata ushindi utawafuta machozi mashabiki wao, pia utaongeza kasi ya kuwania ubingwa wa ligi ya NBC.
Kwa wingi sana kuiunga mkono timu tuweze kupona kwa pamoja yale majeraha tuliyopata katika mchezo uliopita. Haikuwa wachezaji peke yao, waliumia wachezaji, aliumia mwalimu, amini benchi la ufundi lote, viongozi waliumia na mashabiki pia waliumia. Kwa hiyo kwa pamoja tuje tutibu majeraha yetu tuweze kushinda mchezo huu na kurudi katika furaha ambayo tumeizoea.
Kuelekea katika mchezo huo utakaopigwa Jumamosi hii kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, kocha mkuu wa Azam FC Rachid Taoussi amesema wamefanyia kazi makosa ya safu yake ya ushambuliaji na ulinzi ili kushinda mchezo huo.
Every game is not easy, but we must to play our football. We must to focus, to be ready mentally for this game.
Kwa upande wake, kocha mkuu wa timu ya Mashujaa Abdalla Mohamed amesema wamejipanga kushinda mchezo huo ambao anatumaini utakuwa na ushindani mkubwa wa kimbinu.
Kesho nina imani kuwa wachezaji tumewachia majukumu mazuri na watafanya kazi, kwa sababu tunaifahamu hii mechi ambayo kwetu sisi ni muhimu sana kwa kadri ligi inavyokwenda. Sisi pointi tatu tunazihitaji na tunahitaji katika timu moja kubwa sana katika nchi yetu, lakini kikubwa zaidi tunataangalia dakika 90 zifanye kazi kwa vijana wetu kwenda kuwajibika na kutuletea alama tatu.
Wachezaji wa timu hizo wamesema wana morali kubwa ya ushindi.
Mchezo utakuwa mgumu na mchezo uliopita ushapita, tuna focus na mchezo ambao uko mbeleni kwetu hapa, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutapata pointi 3.
Kwa mimi naamini tutakaa sawa na tutapata matokeo
Bila mashaka yote kwa sababu ya timu yetu jinsi ninavyoikubali.
Mchezo ambao utatuinua kutoka hapa tulipo na kwenda kwenye rhythm nzuri ya matokeo ya ushindi.
Katika hatua nyingine, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi kuu nchini TPLB imeadhibu klabu ya Pamba Jiji kulipa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la mashabiki wake kuingia eneo la kuchezea mara baada ya mchezo wao na Azam FC. Mbwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.
Mwandaji wa mapambano ya ngumi nchini Abdul Salim amesema endapo mabondia wanaochipukia nchini watapata mapambano mengi ya mara kwa mara, anaamini yataongezea hali ya kujiamini na kuwa bora zaidi wanapopanda ulingoni. Tupate taarifa kamili.
Februari 21 mwaka huu, bondia Mtanzania Lupakisyo Shoti anatarajiwa kupanda ulingoni kupigana na mpinzani wake kutoka Malawi Limbani Lano katika pambano la raundi 10 litakalofanyika jijini Dar es Salaam. Abdul Salim ambaye ni mwandaaji wa pambano hilo amesema anaamini pambano hilo la kimataifa linaenda kumuongezea kitu Lupakisyo, huku akiweka wazi kuwa maandalizi kuelekea pambano hilo yanaenda vema.
Alipambania mkanda wake ule, sasa anaenda kuutetea na alimpiga mtu kwa KO pambano lililopita. Sasa tunataka tuone na kipindi hiki itakuwaje, maana alifunga mwaka kwa KO. Sasa tuombe Mwenyezi Mungu tuone na this time kitu gani atakifanya.
Pambano hilo litatanguliwa na mapambano mengine 10 ambapo bondia Jessica Mfinanga ataoneshana ubabe na mpinzani wake Maria Mdiki kutoka Malawi.
Lakini kuna mtu kama Jessica Mfinanga naye atacheza pambano la ubingwa pia kama Lupakisyo, nao wataenda raundi 10 za ubingwa. Kuna mtu kama Hafizi Mlawa ni bondia kutoka Fair Heroes Fitness Club au Fair Heroes Sport Promotion, pia vile vile ni bondia kutoka JKT, naye pia atacheza siku hiyo. Lakini pia kuna bondia
Sapoti kubwa anayoitoa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye michezo mbalimbali inatajwa kuwa ni chachu kubwa ya kufanyika kwa mapambano hayo.
Sisi kama vijana tunaamua kuwaletea hii kitu kwenu, kumsapoti mama yetu Samia, Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu. Yeye anasababisha kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa nguvu ya mama tuko hapa, tunazidi kupambana na kumake sure kwamba ngumi zinakuwa ni ajira kwa vijana.
Mshindi wa pambano hilo kati ya bondia Lupakisyo Shoti dhidi ya mpinzani wake Limbani Lano atakabidhiwa mkanda wa WBO na kutangazwa kuwa bingwa wa mkanda huo. Leonard Nyoni, Star TV, Dar es Salaam.